Uongozi wa klabu ya Yanga kupitia kwa mwenyekiti wake Dr. Mshindo Msolla umewapiga stopu viongozi wake Anthony Nugaz pamoja na Fredrick Mwakalebela juu ya kuzungumza na vyombo vya habari, imeelezwa. Taarifa imeeleza kuwa Mwakalebela ambaye ni makamu mwenyekiti wa Yanga amepewa onyo hilo ili kuacha kupasha taarifa ambazo zinakuwa hazijajadiliwa katika kamati ya utendaji ya klabu. Mbali na mwenyekiti Mwakalebela, aidha taarifa imeeleza kuwa Msolla amemzuia pia ofisa mhamasishaji Anthony Nugaz kuzungumzia vitu ambavyo havina maana na vyombo vya habari mara kwa mara. Msolla ameamua kutoa kauli hiyo ikiwa kuwapunguzia kasi wawili hao na akiwataka watoa taarifa kwa taratibu maalum za klabu kama ilivyo ada. Ukweli ni kwamba ukiangalia mambo mengi ya Yanga yanatolewa taarifa na hawa wawili, Fredrick Mwakalebela lakini pia Anthony Nugaz. Tukibakia hapa kwa Anthony Nugaz, basi amekuwa akifanya interview ambazo zinampelekea mpaka kuongea vitu ambavyo havina mantiki na kuweza kumpa cha kuongea ama cha kujadili afisa habari wa klabu ya Simba Haji Manara, kama walivyomaliza mchezo wao dhidi ya Pyramids FC pale CCM Kirumba. Aliweza kutumia neno la clean sheet akisema kwamba clean sheet ni makosa ya kimchezo, kitu ambacho sio cha ukweli. Kwa hivyo ni anaiaibisha klabu, lakini pia anajishushia CV yeye mwenyewe. Alkadhalika, mara baada ya jana kuondoka kwa kocha mkuu Mwinyi Zahera na Dr. Mshindo Msolla kuweza kutangaza hayo, basi pia Nugaz alifuatwa na vyombo vya habari na hakukataa kuongea chochote, aliongea mawili matatu, lakini katika maongezi yake basi aliweza kutofautisha, alishindwa kutofautisha kati ya neno possession lakini pia position. Alitumia neno position mahali ambapo alitakiwa atumie neno possession, kitu ambacho kimempelekea hadi Haji Manara kuweza kupata kitu cha kujadili ama kuweza kumjadili huyu Anthony Nugaz. Kwa hivyo mimi nadhani ambacho amekiamua mwenyekiti wa Yanga Dr. Mshindo Msolla ni sahihi na yupo sahihi, kwani wanakuwa wanatumia majukumu yao vibaya, ama naweza kusema kwamba uongozi wao wanautumia vibaya. Mimi tu nimpongeze huyu Dr. Mshindo Msolla kwa kile alichokifanya kwa kuwapiga stop hawa viongozi wawili, nikimzungumzia afisa mhamasishaji wa Yanga Anthony Nugaz, lakini pia makamu mwenyekiti wa klabu ya Yanga Fredrick Mwakalebela. Ni sahihi ambacho ameweza kukifanya huyu mwenyekiti wao, namzungumzia hapa, namzungumzia Mshindo Msolla. Kwa hivyo wanatakiwa wawe makini, ni makubaliano yanatakiwa yatokee, embo waweze kujifunza kwa ofisa habari wa Simba. Yeye anaongeaga vitu vingi sana lakini ambavyo havihusu klabu. Anaongea kile kitu ambacho hata wewe mtu wa kawaida ambaye haupo ndani ya uongozi basi unaweza ukaongea, na anaongea vitu ambavyo vina mantiki. Mpaka sasa hivi basi amepelekea kuwa ofisa habari ama msemaji mkubwa sana kutokea hapa Tanzania lakini Afrika. Kwa hivyo wanatakiwa wajichukue mafunzo hata kwa kisirisiri, japokuwa wenyewe ni wa maasimu ambao kamwe hawawezi kukaa katika zizi moja. Sio wagomvi, hawa ni watani wa jadi. Ugomvi wao ni pale wanapokuwa uwanjani katika dakika 90. Hebu niachie maoni yako kuhusiana na kupigwa stop kwa Fredrick Mwakalebela pamoja na Anthony Nugaz kwa kutokuongea na vyombo vya habari mpaka pale watakapopewa ruhusa. Je, ni sahihi kwa alichokiamua mwenyekiti ama sio sahihi? Wewe niachie maoni yako hapo chini, afu sisi tutayatazama kama yanaendana ama tutaona kwamba aliye sahihi ni Anthony Nugaz pamoja na Fredrick Mwakalebela ama aliyeko sahihi atakuwa ni Mshindo Msolla. Hii hapa ni Voice Kitaa TV. Sports Lady Ray Kavishe, nikwambie tu wewe usikae mbali na sisi, kwani kawaida yetu sisi ni kukatia wewe kiu yako ya habari. Kwa niaba ya Johnny Martin, mimi nikwambie tu endelea kutufuatilia. Bye bye.